Mandai TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako mtaalamu Mandai. Kama tulivyokuahidi, tutakuwa tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu ya kila siku, lakini vile vile kuweza kutibu magonjwa mbalimbali ambayo yanatusumbua, kwa sababu kumekuwa na kawaida ya kila mmoja kusumbuliwa na matatizo mbalimbali, na unapoamka asubuhi inawezekana mwili wako unakuwa hauko vizuri, jaribu kutafuta suluhisho namna ya kuweza kuondoa matatizo hayo. Inawezekana kuna ambao wanakwenda mahospitalini, kuna ambao wanakwenda msikitini, kuna wanakwenda makanisani. Huko kote kuna ambao wanapokwenda msikitini au kanisani kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kwenda kushtakia matatizo yao ambayo yanawasumbua kila siku, kwa sababu kuna ambao wanasumbuliwa wanaenda kwa mastazi kwa ajili ya kuombea dua, na ambao kuna ambao wanafanikiwa na kuna ambao wengine hawafanikiwi. Kuna ambao wanakwenda hospitalini kwa ajili ya kuweza kutengeneza afya yao, kuna ambao wanafanikiwa na kuna ambao wengine hawafanikiwi. Sasa kutokana na hilo, na sisi wacha tuingie kwenye kulingania hizo afya, kwa sababu kila mmoja yupo kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya kuweza kuondoa afya ya mmoja wapo ama ya kwake mwenyewe kwa ujumla. Kama ni wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa na unapambana ili kuweza kuondoa shida yako, basi na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kupambana na shida ambazo wewe zinakusumbua. Na lengo letu kubwa kwamba inawezekana ni wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo, ama ndugu yako, rafiki yako, jirani yako anasumbuliwa na matatizo, wewe pia uwe ni wakala wa kwetu kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule ambaye anasumbuliwa na shida hizo. Au wewe mwenyewe ambaye ndiye unasumbuliwa na shida hizo, basi na sisi tumeona kwamba basi tuwe mawakala kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe ambaye unasumbuliwa na changamoto za mwili wako. Kutokana na hilo, leo tumekuja na mmea unaojulikana kwa jina la mvinje. Mvinje ni mimea ambayo inapatikana maeneo yetu tunaishi, aidha maeneo ya bondeni ambayo ni sehemu ambayo ya jangwa, lakini vile vile hata maeneo ya mito. Mvinje mara nyingi huwa unapatikana maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania. Japokuwa asili ya mvinje ni India, lakini bahati nzuri Tanzania upo na watu wengi wanaofahamu kwa jina la mvinje. Lakini kwa kitaalamu ama kwa kisayansi wanaujua mti unaitwa Casuarina. Tukiuzungumzia mvinje, mvinje ni mti ambao watu wengi wanaufahamu kwa hapa Tanzania, na hakika kabisa kwamba watu wanaofahamu mvinje kutokana na jinsi ambavyo ulivyo, lakini vile vile jinsi ambavyo wanaufahamu wao. Lakini kwa upande wa kimsaada, kilishe, kitiba, basi wanasayansi pia wameweza kuubaini na vyuo mbalimbali wameweza kumfahamu. Ndio maana kisayansi unatambulika kwa jina la Casuarina tree, ama kwa wale wengine unaweza kutumia hivi Casuarina plant, Casuarina plant, ama unaweza kutumia Casuarina tree. Ni mmea ambao wanasayansi wameweza kufanyia tafiti mbalimbali na kujua kwamba ni mmea ambao una msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu. Moja ya shida ambazo watu wengi inatusumbua sana, matatizo ya thyroid. Tunazungumzia shida ya koo. Watu sasa hivi wamekuwa na tatizo la kutoweza kula chakula kikapita vizuri kwenye koo. Mwanzo wake unaanza mdogo mdogo, lakini kadri siku unavyozidi kwenda hilo tatizo linaongezeka. Lakini vile vile shida hii ya koo inaanzia mbali. Kuna watu wengine inaanza kwenye upande wa tumbo, kuna watu wengine inaanza kwenye upande wa damu. Kwenye upande wa damu tunazungumzia kwamba mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye saratani, kwa sababu saratani yote ambaye sababu yake kubwa ni matatizo ya seli kubadilika. Yaani seli inapobadilika kuwa adui inatafuta sehemu ya kutengeneza uvimbe. Moja ya vimbe ambazo zinakuja kuleta sehemu za koo ama sehemu nyingine za mwili. Sasa kwa wale wengi ambao wenye shida ya koo wanakula chakula lakini kwenye koo, manake chakula kawaida huwa kinaanzia mdomoni, kinameng'enywa kwenye mdomo, lakini pia baada ya kumaliza mmeng'enyo huo kinapelekwa kupitia koo, hatimaye kinakuja kwenye tumbo. Sasa kwenye koo kama haiwezi kupitishwa hicho chakula, maanake kufika kwenye tumbo kunakuwa ni shida, yani inakuwa mtihani.
Mwisho wa siku mhusika anaanza kunyongea kwa sababu chakula kwenye tumbo hakiingii, na chakula kinapofika kwenye tumbo ndio kinafanywa kazi ya mmeng'enyo, protini kwenda kwenye damu, hatima yake mwili wako unakuwa salama. Kama unatafuna lakini kwenye koo haipiti, maana yake chakula hicho kwenye tumbo hakiwezi kupita, kwa sababu ufyonzwaji kinafanyika kwenye tumbo na sio mdomoni. Kwa hiyo kama chakula hakipiti kwenye koo, maana yake huyu mtu anahesabika kwamba ana shida. Na miongoni mwa shida ambazo zinasumbua sana kwenye maisha ya kawaida ni tatizo la kansa. Watu wengi wanasema kati ya kansa ambazo zinasumbua sana ni kansa ya aina nne. Kansa ya kwanza ni ya koo, kansa ya pili ya tezi dume, kansa ya tatu ya matiti, kansa ya nne ya shingo ya kizazi. Sasa hizi zote ni kansa ambazo zinaleta shida sana, zimetoa uhai wa watu wengi sana. Kutokana na hilo tukaona hapana, na sisi wacha tufanye utafiti kuweza kujua namna ya kuweza kupambana na changamoto hizo. Kutokana na mmea huu wa mvinje, ni mmea ambao ni mahususi, wanasema ni maarufu sana, lakini vile vile ni mmea ambao umetoa maajabu sana kwenye swala zima kuweza kupambana na shida mbalimbali. Ni mmea ambao umeweza kutoa maajabu makubwa kwa wale ambao wamelala kwa muda mrefu, lakini sisi tunataka tutumie huu mmea kama kinga. Wale wengi ambao wameona ndugu zao wanateseka na shida hizo tulizozungumza hapo, kwetu sisi tunataka tuugeuze kuwa ni tiba. Kwetu sisi tunataka tuugeuze kuwa ni kinga, kwa sababu ni mmea chakula, ni mmea tiba. Kwa sababu mvinje unatoa mbegu. Zile mbegu zake ukizisaga vizuri na ukazikausha, baada ya kuzikausha ukazisaga ukapata unga wake, ukitumia kwenye maji moto ni mujarabu sana kwenda kuondoa adui ambao inawezekana kabisa ikaleta shida ya tezi dume, ikaleta shida ya kansa ya koo, inaweza ikaleta shida ya shingo ya kizazi, ikaleta kansa ya matiti. Kwa hiyo unapotumia mara kwa mara husaidia sana kwenda kuondoa hawa mavamizi, hawa adui, hawa vimelea ambavyo baadaye inawezekana kabisa vikakuletea shida. Bahati nzuri kwamba hata wale ambao inawezekana kwamba wanapata shida hii mwanzoni kabla hawajaingia kwenye hiyo hatari yenyewe, wakitumia kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuondokewa na hiyo shida. Kwa hiyo vile vile tumezungumzia mbegu zake umvinje, lakini vile vile tumezungumzia, tunataka tuzungumzie mti wenyewe kwa ujumla, kwa sababu mvinje una majani, majani yake yanakuwa madogo madogo na wanakuwa unafika kwenye mita 6, mita 25 mpaka mita 30 ukuaji wake. Lakini vile vile tunataka tuzungumzie mizizi yake. Mizizi yake ni mujarabu sana kama utakata vipande vidogo vidogo na ukasaga, ukakausha, ukasaga, ukapata unga wake, ukitumia inasaidia sana kwenda kuondoa shida ya tezi dume. Maana yake tezi dume, wale wengi ambao imefika kwenye kiwango kibaya, maana yake unaingia kwenye saratani. Kwa hiyo tunachokusii, tumia mapema kabla hujafika kwenye hiyo hatari, kwa sababu kuanzia miaka 45, miaka 50, miaka 65, wale wengi wanaingia kwenye hatari ya kupata tezi dume. Kwa hiyo ni vizuri kutumia mapema ili mradi kwamba kuweza kuzuia kuto kuingia kwenye hiyo hatari, kwa sababu unapoingia kwenye hatari upo uwezekano mkubwa ukishindwa kuondoa hilo tatizo, kwa sababu tu tayari umeshaingia kwenye hatua mbaya ambayo tunazungumzia hatua ya severe. Kutokana na hilo, hebu chukua mizizi ya mvinje, isikaushe, kata vipande vidogo vidogo, kisha saga, pata unga wake, tumia kwenye maji moto, uji mwepesi, ama kwenye asali, ama kwenye maziwa. Inasaidia sana kuweza kulinda mwili. Na vile vile tumezungumzia mbegu zake, kama utakuwa umezisaga na baada ya kuzisaga ukapata ule unga wake ukatumia kwenye maji moto, maziwa ama uji mwepesi, inasaidia sana kuondoa shida ya koo. Na hata wale kina mama ambao wenye matatizo ya saratani ya titi, au unasikia unahisi kwamba kuna mavimbe vimbe kidogo, yani kuna vijivimbe vidogo, tumia umvinje kwa ajili ya kuweza kuondoa hizo vimbe vimbe. Na bahati nzuri mvinje ama tunazungumzia Castor tree ni mmea ambao unaondoa mpaka vimbe vimbe za kwenye via vya uzazi, tunazungumzia fibroid au myoma. Ukitumia vizuri unaondoa hizo vimbe vimbe bila kufanyiwa upasuaji wote. Na bahati ambayo iliyokuwa njema, yani habari iliyo njema kwamba mmea huu ni mujarabu sana, zile mbegu zake kwenda kuzibua mirija ya uzazi, lakini vile vile kwenda kufanya nyumba ya uzazi kuweza kuwa salama salimini bila kuvamiwa na wavamizi wa aina yoyote. Kwa sababu kwenye via vya uzazi kuna magonjwa yako mengi, kuna PID ambayo wanaita pelvic inflammatory disease, lakini vile vile unaweza kukutana na wanasema kwamba na magonjwa mengine mengi kama vile fungus aina Candida, na vile vile unaweza kupata kuna magonjwa mengi inakuwa ni vamizi kwenye via vya uzazi. Tukizungumzia PID maana yake tunazungumzia ni maambukizi kwenye njia ya kizazi. PID ni maambukizi kwenye njia ya kizazi. Kwa hiyo inawezekana kuna maambukizi ya aina nyingi. Aidha inaweza ikawa ni gonorea, inaweza ikawa ni kaswende, lakini inaweza ikawa pia vile vile ni wanasema magonjwa mengine mengi, sababu ni bakteria wa aina tofauti tofauti.
Sasa ili kuweza kuondoa changamoto hizo, tumia mbegu zile za mvuje ili uweze kuondoa shida hiyo. Tunazungumzia mvinje, ili kutumia mbegu za mvinje ili kuweza kuondoa changamoto hizo. Kwa hiyo leo hii na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na bahati nzuri mmea huu tumeweka mbele yako ili mradi uweze kuona namna ambavyo unavyoweza kupambana na changamoto mbalimbali. Leo tumezungumzia changamoto chache, lakini jua wazi kabisa mmea unasaidia mambo mengi, hata wale wengi ambao wenye shida ya maumivu ya mwili, yani mwili unauma, mwili unasikia unachoka, kiuno kinauma, tumia mbegu za mvinje ili mradi uweze kuondoa changamoto hizo. Tumezungumza kwamba kina mama namna gani ambavyo unaweza kusaidia, hata kina baba wale ambao mbegu zao hazina ubora kuweza kutungisha mimba, hebu watumie, wataona maajabu makubwa, kwa sababu ni mmea ambao ndani yake una maajabu makubwa. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unateseka, uko kwenye ndoa kwa muda mrefu, una vimbe vimbe za muda mrefu, ama ndoa zako unaona kabisa unataka kumwacha mkeo kwa sababu eti azai, au kwa sababu anakusumbua sana, anasumbua mara uvimbe, mara mijiji ya miziba, wala usimwache. Na mumeo unaona kabisa kwamba yeye mke mumeo unaona kabisa kwamba nguvu haziko vizuri, mbegu zake haziko vizuri, unaona kabisa unachukua muda mrefu, mimba haipatikani. Nasema usije ukaachana na mkeo ama usije mkavunja ndoa hizo ukaachana na mumeo. Embu tumia umea, utaona maajabu makubwa. Na hakika kwamba wewe ambaye miongoni mwa watu ambao wameangalia kipindi hiki ukafurahishwa ama ukavutiwa, na utapohitaji msaada wote usisite, nipigie simu 0745, namba yangu ni 0745 900 600. Ni namba ambazo ukinipigia saa yoyote unaweza ukanipata, lakini vile vile ukituma message pia naweza nikakujibu. Ni vizuri ukinipigia kwa sababu watu wengi wanatuma message, watu wengi wananitumia ujumbe mbalimbali. Ni vyema ukanipigia, utakuwa umepata majibu ya haraka, kwa sababu inawezekana nina message karibuni 800, wewe ndio umetumia message ya 900. Sasa hebu niambie nitajibu ngapi kufika kwako? Kwa hiyo inawezekana kabisa nikachukua muda mrefu kuja kukufikia. Ni vizuri ukanipigia ili uweze kupata majibu ya haraka, na hakika utakuwa umenielewa. Na kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili vipindi vyetu viwe vinakufikia kwa wakati maalum. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Karibu kwenye huduma zetu. Ukihitaji kufika, panda basi la Gongo la Mboto, shuka kituo kipya ama Mombasa, uliza kwa mtaalamu Mandai, watakuleta. Lakini vile vile unaweza ukanipigia ama ukanitumia ujumbe, nitakuelekeza namna unaweza kufika mahala ambapo sisi tulipo. Na kusihi tu ili kuweza kupata vipindi vyetu vingi ama mafundisho yetu mengi, ingia kwenye Instagram ama Facebook, nimeandika Mtaalamu Mandai, na hakika utakapoingia huko hautaweza kujutia. Utakutana mafundisho mengi na vipindi vyetu vingi ambavyo inawezekana kabisa vikawa na fundisho kwako. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Endelea kuangalia Mandai TV, TV yako ya kijanja. Unapata mambo yote, mambo ya afya, mambo ya michezo, mambo ya muziki, ya kuzungumzia matukio mbalimbali. Na hakika kabisa kufungua Mandai Online TV hautaweza kujutia nafsi yako. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.